Ana track inaitwa Blessing, moja kati ya kazi nzuri sana ambayo watu mbalimbali wamejidedicate kwa mwaka wa 2025 kwamba huu ni mwaka wa furaha, huu ni mwaka wa kupiga pesa mingi na vitu kaa hizo, kwa sababu Kusah pia amezungumzia baraka mbalimbali ambazo mtu anaziona kwake kwa mwaka fulani. Inawezekana ni mwaka 2025 au mwaka wowote ule. Bonge moja track, na kitu ambacho kimewapendeza wengi sana ni Kusah kumtumia mtoto wake Nono, namzungumzia Norman, kwenye official music video, na Nono kule ndani anaonekana kuna line ambazo anaziimba, ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi kweli kweli. So Kusah tuko naye hapa, tutapiga naye mastori mengi kweli kweli, atafunguka kuhusiana na hili, lakini pia Kusah atafunguka kama atafurahi siku moja akimuona Norman anakuwa msanii kama yeye. Lakini wakati nazungumza na baba yake Norman, pia ameweza kujibu maswali kadhaa na amewataja wasanii wa Bongo Flava ambao anawakubali kutoka Bongo tofauti na baba yake Kusah. Lakini pia Kusah atazungumza kuhusiana na familia ya rafiki yao, nazungumzia Jacqueline Wolper pamoja na Rich. Tunafahamu kwamba tulipata taarifa kwa umma kutoka kwa Jacqueline Wolper kwamba wameachana, wao wakiwa watu wao wa karibu. Ana nini cha kuzungumza, lakini pia kama alishazungumza ni nini na nini ambacho huwa alikifanya. Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Tuanzie hapa Kusah, idea kumweka Nono kwenye video ya Blessing, nani aliitoa? Ni wewe, mama yake, au watu wa timu yako? Kwa sababu pia mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa hicho ambacho umekifanya.
Bana, hiyo kwanza nimekaa mimi na timu yangu tukaidiscuss pamoja. Ilikuwa ni idea ambayo nilikuja nayo mimi, lakini tukiona ni idea kubwa kwa sababu pia haijafanyika na ni kitu kizuri pia. Na kingine pia Norman ni shabiki yangu mkubwa sana. Yaani anapenda ngoma zangu, hata ngoma zangu kabla hazijatoka, yani yeye yupo nazo. Anapenda mno, yani si kama nimemfundisha kupenda, lakini yeye mwenyewe tumetokea hivyo anapenda. Kwa hiyo nikaona tukifanya hivyo itakuwa ni idea kubwa pia, lakini itakuwa ni idea ya kuishi. Kwa hiyo tumefanya hivyo kutokana na wakati.
Vipi Kusah, siku moja mwanao Norman Nono akataka kuwa msanii kama wewe, utafurahishwa ama kuna namna ambavyo unatamani Nono awe tofauti kabisa na msanii?
Mimi bana Norman sio kama nawishi, sijui yeye atakavyotaka kuwa tu iwe katika njia sahihi. Labda nimuulize mwenyewe, yupo hapo. Eti mzee, unataka kuwa msanii?
Tumuulize.
Jibu sasa, ongea, unataka kuwa msanii?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Msanii wa nini?
Nyimbo za baba yangu.
Atakuwa mwenyewe msanii na hisi. Sasa akibahatika kuwa hivyo sawa, hata akibahatika kuwa mchungaji, kubahatika kuwa, mimi nitamsupport kwa njia yoyote ile, lakini tu iwe sahihi na asimkwaze Mungu wetu.
Oh yeah. Norman tofauti na ngoma za baba yake, labda huwa anapenda sana ngoma za msanii gani mwingine kutoka Tanzania?
Yeah. No, okay. Unampenda nani msanii mwingine?
Babangu tu.
Mwingine Harmonize na nani?
Harmonize na Zuchu.
Na Zuchu. Mwingine wa mwisho. Unasikia anakwambia anapenda Harmonize, anapenda na Zuchu.
Okay, tumeona juzi kati hapa familia ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo imeparaganyika kwa sababu wametangaza kuachana, kila mtu yuko kivyake. Tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper ni mtu wenu wa karibu na mmekuwa karibu na hiyo familia, nazungumzia wewe na anti pamoja na Wolper na Rich. Lilivyotokea jambo kama hili, kuna namna ambavyo mlizungumza labda likae sawa, au take yako wewe ni ipi na una nini cha kuambia Wolper na Rich?
Kwanza maamuzi makubwa yanakuwa maamuzi ya watu wawili ambao wako ndani, kwa sababu hatuna ukaribu huo sana kwamba kuingia ndani za familia sana, lakini pia tu mimi naongea na dada yangu, naongea na ndugu yangu Rich, naona kama si kitu sahihi, kwa watoto ni wadogo bado. Kama mimi ninavyomuona mwanangu Nono, nasikia furaha nikiwa naye. Kwa natumai pia hata hao wapo hivi, mabaya yapo, watu wanakoseana. Kwa mimi wakirudiana itanipendeza sana, lakini pia kitakachotokea mimi nitaombea kwa Mwenyezi Mungu na iwe heri tu, isiwe kwa ubaya.
Sawa bana, nyinyi mna handle vipi hizi situation na mmekuwa mkisolve mambo yenu ndani kwa ndani? Yani huwezi ukasikia Kusah na anti hivi na hivi kama kipindi cha nyuma kwenye mahusiano mengine, hiyo mnaiwezaje?
Kwanza ni kukubaliana na hali, lakini pia kuishi maisha yetu na kuangalia wapi tunapotaka kwenda. Mimi kuna muda hata ukiniletea taarifa za mke wangu na kuangalia tu namfuata, naendelea na maisha yangu nyumbani. Kwa hiyo naangalia tumepanga nini, malengo yetu ni nini. Na hicho ndio kikubwa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea mwaka wa 6 sasa, hatuko sawa. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kikubwa.
Okay, tumalizie hapa Kusah, mipango yako kwa mwaka 2025 iko vipi?
Bwana, album lazima nitaachia mwaka huu inshallah, kwa sababu watu wangu nimeahidi sana album. Lakini mwaka huu ni mwaka wa kutanua muziki wangu, na I hope mwaka huu mpaka ukiisha, kaka, mtanipigia simu kunipongeza pia, kwa sababu aim ni kubwa.
Ndio.
Tanzania imenisaidia wallahi, nimepata capital na nini, kwa nimeona niwekeze kwenye muziki wangu kwa kiasi kikubwa. Kwa watu watarajie international collabs, watu Watarajii miziki mikubwa, watu wa mtaa wasitarajie kumuona ule Kusah aliopita mwaka nyuma. Yaani watarajie kuniona kwenye miziki mingi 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 mno, naye inabidi tu anipokee hivyo, kwa sababu nimeamua kufanya muziki kama biashara hasa.
Bado umemsikia Kusah vizuri kabisa kwa hichi ambacho nimezungumza naye. Najua pia wewe una komenti yako kuhusiana na hili. Dropisha komenti yako katika upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Hai.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.